Ninaanza biashara hii Mungu, hii biashara itanipa faida ama ina hasara? Mungu atakupa namna ya direction ya njia. Fanya hivi, sema amen. Ukifanya hivi utafanikiwa. Lazima utamwona Mungu akikutokea. Leo ama mama wengi ukiangalia mitaani wanalia. Ukiangalia wamama wengi wako mahakamani. Ukiangalia wamama wengi wa kirokole ndoa zinavunjika. Lakini ukiangalia wamama wengi wa kipagani ndoa hutawakuta mahakamani. Lakini ndoa nyingi za warokole wako mahakamani. Kwa nini? Shetani amekamata fahamu na kutoboa macho. Ili macho yetu yafungwe, yasifungwe leo. Mwana wa Mungu, mwambie Bwana, leo macho yangu hayatafungwa wala kutobolewa. Lazima nijue.
Sema amen. Wewe nenda mahakamani, hudhuria. Siku moja hudhuria, kama nihudhuria leo nisikilize kesi zinavyokwenda. Msio mnaogopa. Mahakama ni ya kwenu.
Amina.
Sema amen. Mahakama ni ya kwenu. Watu wanaogopa kwa kutafungwa. Kufungwa. Bwana Yesu.
Nenda tu kakae,
Usiwe na kelele, usipige kelele, wewe kakae kwenye kiti.
Sikiliza
kesi zinavyoenda.
Amina.
Itakusaidia na kesho kutwa.
Haleluya.
Unaona
watu wanavyohangaika. Kwa sababu ukiangalia leo hii kesi nyingi za wanawake wa kirokole mahakamani, ndoa imevunjika. Mahakamani talaka. Mahakamani ndoa zimevunjika. Sema amen.
Unajiuliza kuna nini? Ni pepo gani lililotembea kwenye
nchi yetu ya Tanzania?
Lazima tukatae, kwamba sisi ni wana wa Mungu tuliyebarikiwa.
sema amen,
Lazima tusonge kwa maono. Maono yetu yasonge mbele, tuweze kusababisha baraka,
mafanikio kwenda mbele. Hapo wengine hawawezi kufurahi. Kama ungefurahi piga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Piga Bwana Yesu makofi. Anasema wa mchungaji, wa moto.
Lakini mwambie Bwana, mahali hapa nimekaa, Mahali hapa natawala, mahali hapa natawala ardhi na anga yake,
sema amen. lazima Bwana nitamiliki. Piga Bwana Yesu makofi.
Pamoja na kwamba utasema moto ni mkali, lakini mwambie Bwana, mimi nimemiliki, mimi nimemiliki kupitia maisha yangu haya, lazima nione tuzo ya baraka ya maisha yangu.
Nilikwambia siku moja nikupanga ushuhuda. Mke mmoja mume wake akamwambia sikutaki kanisa. Na sikutaki kanisa. Na kama unaenda na kuua. Lakini yule mwanamke akasema kwa sababu nimeweka nia yangu kwa Mungu, nitamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini yule baba alikuwa mkali,
sio kawaida.
Yule baba siku moja, yule mama,
yule baba akamwambia leo hakuna kwenda kanisani, nikukute nyumbani, naondoka kidogo.
Yule mama alipoona mume wake
ametoka kidogo, na yeye akavaa haraka kwenda kanisani.
Alipofika kanisani
akaabudu vizuri, akasikiliza ujumbe vizuri, akarudi nyumbani akamkuta mume wake amerudi.
Na mume wake amekaa
sebuleni anamsubiri. Wewe mama wa mito mara kutafanya simu itapigwa haraka sana kwa mchungaji. Sema amen. Kama mama moja juzi Isanga
anafika nyumbani tu,
mume wake, wapi umetoka? Wapi umetoka? Sema amen.
Wapi umetoka?
Nimetoka kanisani, sikuamini kama umetoka. Akachukua simu. Baba mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Mume wangu anataka kunipiga, eti anasema sijatoka kanisani. Nilipopokea
nikasema mpe simu. Sasa mchungaji eti msikize mchungaji.
Nikamwambia nimekukumbuka na wewe uje kanisa. Baba, nilifikiri ananitania. Bwana Yesu asifiwe.
Kumbe kweli amekuja.
Yaani nimefurahi, sitamzuilia
kwa sababu nimesikia sauti yako.
Mama bwana wana wivu. Yaani hata kupiga vigelegele na makofi. Yaani wamama wana wivu na mimi. Nyinyi mna wivu na mimi. Sema amen. Wangapi wamewahi kuhudhuria rais akija hata hapa akija rais? Wangapi wamewahi kuhudhuria kwenye mikutano? Lile jopo la watu lililokaa limetulia mezani. Sema amen. Unashangaa. Sema amen.
Yale makofi yanampa ujasiri wa kutamka. Na hata washirika
mkipiga makofi na vigelegele, mafunuo mengine yanakuja.
Lakini usipopiga vigelegele,
mchungaji anawaza huu ujumbe ukoje huu leo? Huu ujumbe ukoje?
Lakini hata kama ujumbe unakuja, wewe piga makofi utashangaa. Biblia inasema hivi, unashangaa wingu la Roho Mtakatifu limeshuka
kwa ajili yako wewe.
Ukiamini inatokea, ukiamini unafunguliwa, ukiamini unatembea. Kama ulikuwa kiwete unatembea, kama ulikuwa kipofu unaanza kuona. Biblia inasema yule mwenye kipofu aliyeketi kando ya njia akauliza, kuna nini? Nasikia kelele za watu, nasikia watu wanapiga vigelegele, nasikia watu wanapiga makofi, nasikia watu wanasema Yesu yuko hapa, nasikia Yesu yuko hapa. Kuna muujiza, mito ya baraka. Watu wanasikia kelele za muujiza ule upo hapa, piga makofi kwa Yesu. Ndipo yule kipofu
akasema, Yesu wa Nazareth, naomba nihurumie. Nimesikia watu wanapiga vigelegele. Haleluya.
Na hata kanisa,
wewe kama kicha. Wanasema kicha cha nani? Cha Yesu. Kicha cha Yesu ni Amen. Hicho ndio kicha cha nani? Bwana Yesu asifiwe.
Kuna baraka unaipata ndani yako. Kuna neema ya Mungu. Biblia inasema kwamba huyu mwanamke kama hangekuwa na
kihelehele angepata muujiza.
Angemwogopa
Elisha angepata muujiza. Angepata muujiza.
Na ndio maana siku moja nikakushuhudia, nikasema mwanamke wakati ninatabiri kanisani, nikasema ninamuona baba mmoja anatumbukia ziwani, mama amemkamata.
mmoja Niko kanisani,
mama amemkamata, na huyo mama anamzamisha juu ya maji. Mama moja kumbe mume wake
alikuwa yuko ziwani.
Yule mama alikimbia
akabeba akakamata miguu yake, akasema, Mungu naomba nihurumie mume wangu asife. Bwana Yesu asifiwe.
Yule mama aliyekuwa amemkamata, yule mama akamtema. Alipomtema yule mama akatoka kanisani, akatafuta simu, akampata mume wake.
Akasema, nilikamatwa na mamba, lakini mamba ameniachia. Akasema mchungaji ameona kanisa. Pige Bwana Yesu makofi.
Kuna wakati unaweza Mungu akatenda muujiza kwa ajili ya kelele yako, kwa ajili ya makofi yako, kwa ajili ya kusikia kwa makini nini Mungu anasema. Kuna wakati ambao magonjwa mengine yanakimbiaga kwa ajili ya kelele. Hujawahi kusikia hata simba ukipiga kelele simba anakimbia? Kelele hii imetokea wapi? Kelele hii imetokea wapi? Magonjwa haya yanakimbia, upofu unakimbia, aha, kansa inakimbia, aha, pressure inakimbia, na itakimbia asubuhi ya leo. Piga makofi kwa Yesu. Kansa itakimbia kwa damu ya Mwana Kondoo. Kuna watu unaweza
ukafungwa, unaburutwa.
Amen.
Unaburutwa. Sema amen. Amen. Unajua kuna watu wanafanya maagano pasipo kujijua wewe. Yaani unaweza kuwa unaabudu na mwenzako, mnahudhuria mpaka kanisani, lakini anakufanyia ibada.
Ukitoka kanisani, yeye anaenda kukufanyia ibada nyumbani.
Amina.
Anasema huyu mama anajifanya fanya kanisani, lazima huyu mama nimuondoe. Sema amen.
Amen.
Huyu mama akose amani. Ukifika nyumbani unaanza kusema jamani, nilipokuwa kanisani nilikuwa na furaha, lakini nilipofika nyumbani kwangu tu nilipoingia nikakosa amani. Sijui kuna nini.
Kumbe huko kanisani yeye anafanya maagano
kwenye malango yako.
Amina.
Wewe ukitoka kanisani mwambie leo na kwenda kumiliki, na miliki marango, na miliki chakula, na miliki maji ninayokunywa, ninamiliki hata soda ninayokunywa leo naimiliki kwa jina. Lazima nimiliki.
Amina.
Sema amen.
Unapomiliki
unamwona Bwana. Unamwona Mungu.
Mungu anafanya kitu katika maisha yako. Mungu anafanya jambo katika maisha yako. Lazima
utamwona Mungu akitembea na wewe. Sema amen.
Fanya wewe, mwambie
Bwana, leo ninamiliki, leo ninatawala, leo nafika mahali nimuone Bwana akitembea. Ufahamu wako ukifunguka, vyote vitafunguka. Maisha yako yakifunguliwa, sema amen. Na kila kitu kinafanya nini? Kinafunguka. Mama mmoja alikuwa akilala usiku, akiamka asubuhi ana matope miguuni. Yaani akiamka asubuhi akijiangalia matope yamefika huko. Ametoka kule, lakini alilala.
Yule mwanamke akahangaika. Wakati amekuja nikamwambia,
alitukuta tuko na mama,
nikamwambia najua
wewe unakotumikishwa, unatumikishwa Malawi, unalima kwenye mashamba ya tumbaku, na Malawi wanalima tumbaku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mama anatoka Mbeya huku anaenda kulima tumbaku
analima, naona kabisa analima mashamba, Akiamka asubuhi
analima. ana matope kwenye miguu.
Tukaanza kuomba
kwamba lazima Bwana kurejeshe nafsi ya mtu. Sema nafsi ya mtu.
Nafsi ya mtu.
Hapa kanisani iko nyumbani kwake, haiko kanisani. Yeye maisha yake imelala. Sasa leo nitaiamsha mahali ilipolala, imrejee Bwana. Piga makofi kwa Yesu. Mimi ninajua. Sema mchungaji anajua. Hujasema. Sema mchungaji anajua.
Kuna roho nafsi yetu iko nyumbani imelala. Leo tuiamshe, irejee ije kanisani, ipokee uponyaji. Pigie Bwana Yesu makofi, maana kuna nafsi ya mtu hapa iko nyumbani, leo irejee kanisani. Mimi naiona kwa mwanamke
mmoja.
Amen.
Haiko hapa, iko nyumbani Leo lazima irejee.
imelala.
Sema irejee, sema irejee. Unaweza ukawa uko kanisani lakini hujapokea chochote, nafsi yako haipo, ila mwili
unasema nilikuwa kanisa, nafsi inasema nilikuwa nyumbani. Hiyo ipo, hiyo ipo. Sema amen. Hiyo ipo kabisa, na iko kwa mwanamke mmoja hapa kanisa. Simtaji ni nani, ila mimi namuona. Yesu. Pige Bwana Yesu makofi.
Pige Bwana Yesu makofi. Kwa sababu yeye inawezekana mwingine alikuwa anahubiri, kumbe yuko Dar es Salaam anauza dukani. Yaani yuko Dar es Salaam
anauza duka la juu, lakini yuko kanisa.
Tulipoanza kumuita, amen,
sema amen, akaitika karudi. Aliporudi akafunguliwa. Sema amen. Alipofunguliwa, haleluya, tulikuta lilitoka karatasi limeandikwa 666.
Na limetoka sehemu za siri. Yaani huyo mtu alimumiliki. Na mtu mwingine anaweza kuwa nyumbani amelala, lakini yuko kanisani. Maisha yake yote yako nyumbani, lakini mwili uko kanisani. Kuukomboa ule mwili, kuambia uamrishwe. Unajua mwingine yuko kanisani lakini anaroga nyumbani. Yaani yuko kanisani, yeye yuko kuroga. Na anakamatwa huko. Akishakamatwa huko, nafsi yake inakamatwa. Lakini yuko kanisani. Akishakamatwa huko, sema amen.
Amen.
Hata kanisani mungesema, we mama fulani, twende nyumbani. We, ibada imeisha wewe. Nafsi yake imekamatwa.
Baadaye wakisema mchungaji ameita sana huko,
hebu tuipeleke. Aha, kumbe muda umeisha. Hiyo ipo. Na hapa naifunua. Mimi naiona ipo. Inaenda kufurumua. Bwana Yesu. Si mnaona ninacheka cheka? Basi mnanizoea kwamba baba akicheka cheka kuna hatari. Piga Bwana Yesu makofi.
Kuna wakati ambao
tunatakiwa tujue namna ya kumtumikia Bwana. Simama ufahamu wako na macho yako yakifunguka, unafika viwango vya juu. Na utafika mahali ambapo kila mtu atakuwa anakuonea juu.
Kuonea juu ni ufahamu wako uko juu.
Macho yako yanaangalia mbali. Macho yako yanaangalia kila kitu. Sio macho haya. Macho haya yana giza. Macho haya yamefungwa. Sema amen. Macho haya kawaida yamefungwa. Huwezi ukaona. Huwezi ukaona kitu chochote.
Lakini ukiwa na macho ya rohoni utaona chochote.
Utaona mchawi, utaona anayekuuza, utaona anayekulimbikizia,
utaona yeyote anayekwenda kukuuza. Unajua kuna watu wanauzwa
angali wanatembea. Yaani unauzwa. Unauzwa kwa kuangusha magari. Si mnamkumbuka binti moja alikuja hapa akasema, mimi nina watoto wengi hapo Kabwe, kutoka Manjerwa mpaka Soweto. Mnakumbuka? Bwana Yesu asifiwe. Nina watoto wengi na nimezaa. Moja, wengine kuangusha magari, wengine kuwapofusha watu macho. Kumbe wanapotoshwa watu macho. Fika mahali, hata ukifika Kabwe, kama huamini, leo nataka kuamini. Sema amen.
Amen.